دعوني أناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علي السدولا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu unayenitizama hapa, tuko na vijana wa Bakarani wa Kisauni. Jana walillahi alhamdu, AQ with Youth kina Sheikh Yusuf Abdo hafidhahullah na ndugu yangu Abu Shuraim hafidhahullah na wengineo wote, jana walikuwa Barisheba wakionana na vijana baada ya vijana kutoa mwito kuwaita. Sikuwahi kwenda jana kama kiongozi wa vijana Kisauni, lakini nilikuwa sehemu ya mbali kwa dharura za hizi hizi za kidawa. Ikatoka amana jana kutoka kwa AQ with Youth, wametumiwa amana aliotumiwa ndugu yangu Abu Shuraim kutoka UK. Amana ile ilikuwa ni shilingi 10,000 za Kenya, na pesa hizo nimezipokea alhamdulillah. Kwenye kushauriana na vijana ni kwamba tuzifanyie nini zile pesa? Basi kwa sauti moja na uamuzi mmoja sote tukaamua ya kwamba tumpatie ndugu yetu, rafiki yetu, swahibu yetu, ambaye kwamba yeye nitampa nafasi azungumze baada ya mimi kumpatia hiyo amana ama haki yake. Ni kijana ambaye kwamba ana bidii sana na ni kijana ambaye kwamba yeye ni kilema, lakini ulemavu wake haukumweka yeye nyuma kwenye kutafuta riziki ya halali. Dude mnaloliona mbele hapa ni gari lake la yeye kuuza barafu. Ni muuzaji barafu. Vijana wote tukaona kwa sikitiko ni sisi tumuunge mkono azidi kuifanikisha biashara yake ya barafu. Allahu Akbar. Hata nimpe nafasi azungumze, kisha sokani rudi kwangu tuweze kumaliza kikao kama hichi. Ndugu yangu, kabla ya lolote hujasema lolote, nipe ruhusa nikukabidhi amana kwanza ili upate nguvu ya kuweza kuzungumza. Naam, baraka. Hesabu watu wakusikie kwanza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mashallah. Una lipi la kuambia watu walioleta amana kama hii, hususan AQ with Youth?
Kwanza nitawashukuru sana kwa kunipatia hii amana. Pili, nitasema itanisaidia sana kwa miradi yangu ambayo nauza biashara yangu ya milk pop, nauza barafu, itanisaidia kuendelea. Pili, nitaendelea ile niko na mpango wa kwenda kusomea Honda, kujifunza Honda pia itanisaidia. Shukuru sana.
Shukran, barakallahu fik. Allahu Akbar. Ndugu zanguni, ni kijana ambaye kwamba hakukaa hivi hivi. Leo hivi anavyozungumza kikwetu nasema ya kwamba ini langu la katika kwa kusikia masikitiko kwa maneno anayotoa. Ni kilema, lakini barafu ataka kuuza, Honda ataka kupeleka, si ajabu na kesho akataka kupeleka na gari. Swala langu liko kwenye kijana unayenisikiliza, ambaye kwamba uko sahihi kabisa, ambaye kwamba na afya yako na nguvu zako, vipi uweze kuketi maskani usiwajibike kwenye kutafuta maisha? Ikiwa mwenzako kwa hali hii ana haki yeye kusema ya kwamba wacha niombe, akasema sitaki kuomba, mimi nitajituma. Akajituma, na siku zote Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na waja wake. Kujituma kwake leo ametoka wafadhili kwenye kumfadhili. Kwa hivyo kila kijana pia huu ni mwito kwako ama ni mwito kwenu vijana nyote, Jitahidini kujitia kwenye miradi na jishughulisheni ili mupate kusaidiwa. Watu wako tayari kuwasaidia, watu wameamua kwa roho safi kutaka kuwaunga mkono, ni nyinyi muoneshe juhudi zenu. Mwisho kabisa ni kwamba alioleta amana hii na alioipokea amana hii na alioifikisha amana hii, nyote Mungu awalipe kila la kheri. Na ambao kwamba ilikuwa sababu ya haya mambo kuwa twasema ya kwamba jaza yenu kwa Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama atie katika mizani hasanati yenu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar.